Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena insha Allahu taala tunakiangalia kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tutaitazama rasmi sehemu ya 27, Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tutaiangalia rasmi sehemu ya 27, lakini kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya 27, naomba nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii mpaka hivi sasa, tafadhali hebu subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uweko wako hapa, kwani kisa hiki sasa ndio kimekuwa ni kisa cha dunia. Dunia nzima sasa watu wamekuwa wakikiandafia, kila mmoja anazungumzia chaneli hii, anazungumzia kisa hiki kwa yale mafundisho mazuri ambayo yanapatikana katika chaneli kama hii. Kwa hivyo tafadhali sana msogeze na jirani yako, msogeze na rafiki yako, mwambie aungane pamoja nasi sasa kwa ajili ya kufuatilia kisa hiki pendwa kabisa cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Leo tupo katika sehemu ya 27. Kabla ya hapo, naomba nitumie fursa hii kuwaalika mwezi 15 Shaaban, nadhania inaweza kuwa tarehe 22 au 23, tutakuwa na tukio kubwa pale kituoni kwetu Mbagala Kipati la kumwomba Mwenyezi Mungu kasmatu riziki, riziki zile za halali. Tunajua kabisa kwamba mwezi 15, mwezi 14 kuamkia 15 mpaka 15 yake, wanachuoni wanasema kwamba siku ile ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakaa na kuandika bajeti za watu za mwaka mzima. Kwa sisi ABALQAASIM Dua Center tumeonelea tukae tumuombe Mwenyezi Mungu, tumlilie atumiminie zile bajeti zetu za mwaka mzima, asitengeneze zikiwa bajeti ziko salama kabisa. Kwa hivyo inshallah sio siku ya kukosa na ni bure kabisa. Mwalike ndugu yako, jamaa yako, mlioko online nje ya nchi mnataka kushiriki, basi mtashiriki bure kabisa katika utaratibu ambao tutauelekeza. Lakini sambamba na hayo, siku hiyo kutakuwa na utoaji wa mafuta maalum Zaitul Mahabba itakayokuendana na sabuni ya Mahbuba, sabuni ambayo ukiitumia katika mwili wako, ukiweza kujipaka sabuni hiyo, basi Mwenyezi Mungu atajalia, kwanza utakuwa unapata harufu nzuri, pili unaondoa harara, kwa sababu ni sabuni ambayo imetengenezwa na madawa ambayo sisi siku zote huwa tunayatoa. Lakini pia sabuni hiyo itakuwa na uwezo mkubwa wa kuondosha nuksi katika mwili wako. Na haya mafuta ni mafuta ya kutengenezea mahaba kama utakavyokuwa tunayaeleza siku za usoni. Gharama yake ni shilingi 10,000 tu na ziko pisi chache sana, kwa inatakiwa watu wajiandikishe mapema kuyawekea oda mafuta kama haya, kama wengine ambao tayari wameshafanya hivyo. Hilo ni tangazo ambalo nimetamani tushiriki ili tuweze kujua kinachoendelea. Sambamba na hilo, kila siku za Jumatano na Jumapili tunakuweko pale kituoni kwetu Mbagala Kipati kwa ajili ya dua mbalimbali, na zenyewe zinafanyika bure kabisa. Jumatano ni dua za kuomba riski, Jumapili ni dua za kusachi maradhi. Wale kuna watu ambao wanaumwa na hawajui wanaumwa nini, basi Jumapili tukikutana pale tutamwambia Mwenyezi Mungu na maradhi yako yatajulikana, na hatimaye utaweza kupata tiba maalum. Wenye mashetani, wenye uchawi na vitu kama hivyo, tunaonana pale kituoni kwa ajili ya kuelekezana inshallah. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema tukakumbushana kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tulishia pale ambapo ABALQAASIM alikuwa ametoka kuona Nabii Sofia pamoja na mjukuu wake. Alipokuwa amemaliza kuwafanyia dua, amerudi kutoka katika mji wa Mafia na kurudi Dar es Salaam. ABALQAASIM alipofika ndani mwake alikuta kitanda kimegeuzwa, sivyo vile ambavyo alivyokuwa amekiweka. Hali ile ilimchanganya sana. Ndipo ABALQAASIM akaongea maneno, yeyote ambaye yuko humu ndani, kama kuna jini, kama kuna mchawi ameingia katika nyumba hii, basi haraka naomba ajitokeze mwenyewe ili tuweze kuzungumza. Lakini kilichotokezea usiku wake ABALQAASIM alipolala, alikuja msichana mrembo kwenye ndoto zake na akamwambia, mimi naitwa Fatma. Jini huyu Fatma ndio yule jini ambaye alikwenda kumfata kule Mafia, na jini huyu hakuweza kujitokeza. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. ABALQAASIM ile ndoto asubuhi alipoamka aliifikiria sana na kuwaza, nini hiki? Kwa nini inakuwa hivi? Huyu Fatma anataka nini kwenye maisha yangu? ABALQAASIM alitafakari sana, lakini baada ya masaa mawili matatu ABALQAASIM akaona simu yake inaita. Alipopokea alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikutana naye kitambo sana katika masiku ya kupita nyuma. ABALQAASIM alipokwenda katika mji wa Iringa, huyu bwana alimpigia simu na kumwambia, Sheikh ABALQAASIM, uko wapi ndugu yangu? ABALQAASIM akamwambia, niko Dar es Salaam kwa sasa. Yule mtu kwenye simu akamwambia, na kuomba uje nyumbani kwangu kama kutakuwa na uwezekano, na kama itakuwa ngumu basi mimi nitakuja hapo ulipo. Baada ya kumfahamisha vizuri na kumfahamu, huyu bwana alikuwa ni bosi katika taasisi moja ya kiserikali. Alikuwa ni bosi pale TRA. Alikuwa ni mtu mwenye pesa zake, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaishi katika maisha magumu sana kwa sababu ya mazingira yaliyokuwa yakimzunguka. ABALQAASIM akamwambia, nimekuelewa, nitakuja hapo ulipo, usiwe na wasiwasi. ABALQAASIM alitoka na kuelekea mahala ambapo huyu bwana mkubwa alikuwa anaishi, ni maeneo ya Masaki kule. ABALQAASIM alipofika, yule bwana alimkaribisha, wakazungumza. Yule bwana akamwambia, unajua shekhe, toka siku ile ulivyoondoka kule Iringa nilikwambia nitakutafuta. Kikweli nina matatizo na nina shida ambazo kila siku nashindwa kuzipatia ufumbuzi, lakini leo kama unao muda naomba tuzungumze, pengine unaweza ukawa msaada kwangu. ABALQAASIM akamwambia, karibu uweze kuniambia. Yule bwana akasema, Sheikh ABALQAASIM, mambo yangu ni marefu kidogo, nina histori ndefu kidogo, lakini naomba univumilie katika kukusimulia, ndipo tutaweza kupata jawabu ya kile ambacho kwamba mimi unatakiwa kunifanyia. Yule bwana akamwambia, Sheikh ABALQAASIM, mimi nilikuwa nikiishi hapa Dar es Salaam hapo awali, pamoja na kuwa mimi na yeye tumejuana Iringa, lakini mimi Dar es Salaam ndipo nilipokuwa nikiishi. Nimesoma chuo cha Dar es Salaam pale kilichoko Mlimani City, lakini pia nimesoma na katika vyuo vingine mbalimbali kuchukua taaluma mbalimbali. Baada ya kumaliza masomo yangu niliapply kazi na hatimaye nilipangiwa kuja kuwa bosi mkuu katika mji wa Iringa pale wa TRA, na ndio maana ukanikuta pale. Lakini nilipofika pale, wakati nimekwenda kufanya kazi, sikuwa na mke wala sikuwa na familia. Anasema yule bwana, nilipokuwa nikifanya kazi ofisini kwangu kulikuwa kuna mwanadada mmoja akiitwa Naomi. Dada huyu alikuwa yeye kila siku anatuletea vyakula pale wafanyakazi, anapanda mpaka juu. Dada ambaye alikuwa na heshima sana, dada ambaye alikuwa na tabia nzuri sana, kiasi ambacho ofisi nzima kila mtu alikuwa akimsifia. Ndipo siku moja nikakuta moyo wangu umempenda na kutamani yule binti awe mke wangu. Nilipojaribu kuzungumza na yeye, akaniambia, mimi naishi na mama yangu mzazi, siwezi kufanya kitu chochote kama mama yangu hajakuwa na taarifa. Kwa naomba unipe fursa niende nikazungumze na mama yangu mzazi, endapo atanikubalia basi na mimi nitakuja kukujibu. Yule bwana anasema yule binti alipotea pale siku tatu, hakuja kuleta chakula pale. Alikuwa anawaletea wafanyakazi wenzangu wengine kule chini, lakini kwangu wafiki. Nikiuliza naambiwa kwamba chai ama chakula kimekwisha, lakini wakati mimi napata jibu chakula kimekwisha, najibiwa na watu wengine, huku yeye anawapa watu wengine chakula. Nikastaajabu sana kwa hali kama hiyo. Ndipo siku moja nikasema nitamsubiri getini. Alipokuja tu, wakati anaingia, nikamshika mkono na kumwambia, Naomi, vipi? Mbona nimekusubiria sana? Siku ya tatu leo sipati huduma yako ya chakula. Kitu gani kinakusibu na una tatizo gani? Naomi akasema, hapana, najisikia aibu tu. Unajua mimi kuzungumza na mwanamume mambo yanahusiana na mahusiano huwa sipendi, najisikia aibu. Kwa hiyo mama amenikubalia, lakini namna ya kuja kukujibu wewe ndo nikawa najisikia aibu. Mama yangu amesema anahitaji kwanza akuone. Yule bwana anamsimulia ABALQAASIM chanzo cha matatizo yake anavyohisi yeye. Kwa hivyo amemwanzia mbali ili mradi aweze kuja na jawabu zuri. Yule bwana anasema siku ya pili, siku ya weekend, nikamwambia binti Naomi kwamba nitakuja nyumbani kuja kuonana na mama yako. Alikuwa akiishi mbali kidogo na mjini, alikuwa akitoka nje kidogo ya mji. Anasema nilikwenda nikamkuta mama yake ambaye alikuwa anaishi katika nyumba ya kawaida tu, wala haikuwa nyumba nzuri sana. Ni nyumba ya kawaida ambayo haifanani kabisa na mazingira ya kawaida.
Ndipo nilipozungumza na mama yake, mama akaniambia, mwanangu, huyu baba yake ameshafariki, babu yake ameshafariki, hata kaka yake pia ameshafariki. Hivyo yuko wako wajomba zake ambao nitakuelekeza walipo, na wao wanapatikana Mafinga huko. Utakapokwenda kukutana nao, wao ndo watakupa jawabu nini kifanyike. Kwa hakika, kwa sababu nilimpenda sana Naomi, pamoja na kuwa hakuwa na chochote, alikuwa ni mama ntilie tu akiuza vyakula tu pale, lakini nilimpenda sana. Nikalazimika kusafiri kwenda mpaka Mafinga kwa wajomba zake. Naam, nilizungumza na wajomba zake na wajomba zake walinielewa sana. Ndipo hapo sasa prosesi za ndoa zikakamilika na baadaye nilimuoa Naomi. Lakini katika kumuoa nikaona Naomi hawezi kuishi vile, ni mtu mchakarikaji, na mwenyewe aliniambia nahitaji kufanya vijibiashara, japo nilimwezesha kila kitu. Nilimpeleka chuo cha udereva akajifunza kuendesha gari, nikamnunulia na gari yake mwenyewe aina ya IST, akawa anatembelea. Lakini akaniambia siwezi kuishi maisha haya ya kukaa tu. Ndipo nikamfungulia hoteli kubwa sana, ambapo yeye sasa alikuwa ni bosi pale mjini na watu wengi walikuwa wanakuja kula pale, ni karibu na stendi tu. Hoteli ilikuwa ni kubwa sana kwa watu madereva na watu mbalimbali wakawa wanakwenda kula kwenye ile hoteli. Lakini haikutosha, nikamfungulia saluni kubwa sana ambapo alikuwa akiingiza pesa kupitia vitega uchumi hivyo, na hizo pesa zake nilikuwa sihusiki nazo na chochote kile, nikamwacha aendelee na maisha yake. Yule bwana akavuta pumzi kidogo, nikamwambia nini kiliendelea baada ya hapo? Yule bwana akasema, shekhe, baada ya hapo mke wangu akaanza kunibadilikia. Namna alivyobadilika, nilikuwa nikienda kazini, nikirudi, yeye kule katika kazi zake, nilimwambia aache wafanyakazi tu, yeye asihusike wala asiwe anakwenda ila jioni kufunga mahesabu au kama kuna dharura, yani yeye awe ni bosi wa kusimamia hizo biashara. Lakini nikienda kazini, mke wangu huku akawa anatoka. Kwa bahati tulibahatika kupata mtoto mmoja. Mtoto yule mpaka amefika miaka 3, mtoto hatembei, mtoto anasota tu, miguu imepinda. Siku moja, unajua nyumba tulikuwa tunakaa pia si uswahilini sana, lakini kuna nyumba za Kiswahili Swahili. Siku moja wakati natoka zangu na kwenda kazini, gari nilikuwa nimeiacha ndani, nimetoka nje kuangalia mazingira fulani, kulikuwa kuna fujo fujo pale nje. Sasa nimetoka kwa mguu kwenda kuangalia mazingira kuweka sawa ili niweze kutoka na gari. Nilipotoka nje, kuna mama mmoja wa makamo hivi akaniita. Akaniambia, kijana njoo. Nikasogea karibu yake. Akaniambia, hivi wewe unaonaje hali aliyokuwa nayo mwanao? Unaridhika nayo? Nikamuuliza, unamaanisha nini? Akasema, mwanao hali aliyonayo, nenda kawaulize watu wazima wakwambie nini shida kwa mtoto wako, lakini mtoto wako amebemendwa. Nikamuuliza, nini maana ya kubemendwa? Akasema, mke wako anakutokea nje ya ndoa. Wakati mtoto wako akiwa ni mchanga ananyonyeshwa, mke wako alikuwa anakutokea nje ya ndoa na ndiye anayemharibu mtoto wako. Kiukweli mtoto wangu nilikuwa nampenda sana, japokuwa alikuwa ni kama kilema, miguu yake haiwezi kufanya chochote. Nilikuwa nampenda sana mtoto huyu. Nikajiuliza, huyu anayeniambia haya maneno ni nani na kwa nini aniambie hivi? Nilikuwa mkali sana, lakini baadaye nilimuuliza mke wangu. Nilimwambia mke wangu, mama fulani amenisimamisha hapo, ameniambia kadha wa kadhaa wa kadhaa. Mke wangu alikuwa mkali sana, aliwaka sana na kusema, hawa majirani sasa wanataka kutuzoea, eh? Wanaona tunapendana na tunaishi maisha mazuri, wao sasa wanataka kutuzoea, sasa nitawakomesha. Nikamwambia mke wangu, usifanye hivyo, mimi nimekueleza tu, ukifanya hivyo utasababisha hawa hata mambo mengine watakuwa waniambii. Mke wangu akasema, na wasikwambie, kwani wakikwambia kuna faida gani? Nitakwenda kuwakomesha. Kwa kuwa nilimpenda sana mke wangu, sikutaka kumtia unyonge. Nikamwambia sawa, utakachokifanya mimi niko pamoja na wewe. Mke wangu alitoka akaenda kumchamba sana yule mama. Yule mama akawa ananiogopa sana, akiniona anakwepa njia. Lakini hali ya mtoto wangu ikazidi kuwa mbaya, tukatumia madawa na vitu mbalimbali. Siku moja niliona ajabu kidogo. Anasema, nilikuwa nimetoka kazini mapema kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na kichwa. Kwa hiyo nikasema leo Acha nitoke mapema niweze kurudi nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu, ajabu ya Rahman niliyoiona. Baada ya kufika nyumbani kwangu, sikumkuta mke wangu, lakini huwezi amini, nilimkuta mtoto wangu kakaa mahala chini anachezea tope, amekuwa ni mchafu mno, yuko nje ya geti pembeni kidogo na nyumba ya jirani. Nilitoka kwa hasira wakati nakwenda kumshika ule mtoto, ghafla jirani yangu ambaye anaitwa Mama Zawadi alitoka akasema, "Ah, mheshimiwa umerudi, samahani sikumuona huyu mtoto." Akamchukua mtoto, nikamuuliza unampeleka wapi? Akasema mtoto nimeachiwa mimi. Nikamuuliza mama yake yuko wapi? Akasema ameniaga akiwa anakwenda kwenye shughuli zake. Nikamuuliza ina maana kila siku akienda kwenye shughuli zake mtoto anakuachia wewe? Mama Zawadi akaniambia ndio, mtoto siku zote namwangalia mimi na mke wako kila siku huwa anatoka anakwenda kwenye shughuli zake. Nikamwambia asante kwa taarifa. Nikamchukua mtoto wangu nikaingia naye ndani, nikamkogesha, nikamvalisha vizuri, nikamtia kwenye gari, nikawa natoka naye kwa ajili ya kwenda katika ofisi za mke wangu kwenda kumwangalia na kumpa taarifa kwamba mimi ni mgonjwa. Lakini nimeenda hotelini, mke wangu sikumkuta. Nikawauliza wale wa hotelini pale, wakasema hajafika kabisa na hapa ana wiki nzima hatujamuona. Nilipokwenda saluni hali kadhalika nikaambiwa hajafika na ana wiki nzima hajaonekana. Kilichonishangaza, Mama Zawadi ananiambia kila siku mke wangu huwa anatoka anakwenda kwenye biashara zake, lakini huko kwenye biashara zake wananiambia kwamba mke wangu ana wiki nzima hajaonekana. Hali ile ilinistaajabisha sana. Anaendelea kusema huyu bwana mkubwa, anasema nikawaza nikasema labda atakuwa nyumbani kwa mama nini, kaenda kumsalimia, acha niende. Lakini nikapata wazo nikasema hapana, ngoja nimpigie simu mama. Nilinyanyua simu na kumpigia. Mazungumzo yakawa hivi, mama, salamu alaikum. Mama akajibu, waalaikum salam mwanangu, vipi hali yako? Nikamwambia hali yangu leo sijisikii vizuri na umwa umwa kidogo. Kisha mama akaniambia, vipi na mkeo naye anaendeleaje? Nikamwambia mke wangu anaendelea vizuri mama, na leo amekuja huko kwako kukutembelea, amefika hapo? Mama akasema mwanangu huyo hataki hata kuja kuniona mimi, nina wiki ya mbili sasa hivi, si wiki ya tatu, sijawahi kuonana naye, kwa hivyo huku hajafika. Ikanistajabisha sana. Nilipojaribu kupiga simu ya mke wangu, simu ilikuwa haipatikani. Nilirudi nyumbani nikiwa na mawazo mengi, mke wangu amepatwa na tatizo gani? Nilipofika nyumbani tu kama dakika 3-5 hivi, mke wangu na yeye anaingia. Alipoingia akanikuta niko ndani na mtoto. Akasema, ha, mume wangu vipi, imekuwaje, mbona leo umerudi mapema? Nikamwambia mke wangu najisikia maumivu ya kichwa, kichwa kinaniuma sana, na ndio maana leo nimeweza kurudi mapema. Akaniambia basi karibu mume wangu, karibu sana. Nikamuuliza unatoka wapi? Akasema ha, mume wangu, natoka wapi vipi wakati unajua mimi ni mchakarikaji? Nilikuwa kwenye biashara zangu huko, nilienda kuangalia mambo yanavyoendelea. So unajua tena biashara ukiwaachia watu, alafu wewe mwenyewe ukiwa huna mpango, wanaweza kukuibia na kukufanyia vitu tofauti tofauti. Ndio maana niliamua kwenda kuangalia biashara zangu. Nikamuuliza ni hotelini au ni saluni? Akasema nilienda hotelini, nikaenda saluni. Baada ya hapo nilitoka kwenda kumtazama mama, hajisikii naye vizuri, na ndio nimerudi. Nikamwambia asante kwa hilo, mama anaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri tu. Nikamwambia shukrani. Kisha akaniuliza, ehe, na huyu mwanao umemkuta wapi? Nikamwambia nimemkuta hapo nje anagaragara, amechafuka, ana matope mwili wake wote. Nimeshangazwa sana na hili, ndipo nikamchukua. Akasema basi mama Zawadi kashindwa kumwangalia mwanangu. Leo tu nimemwachia mtoto wangu siku moja, amemwacha mtoto amekula tope hivyo. Jamani, mama Zawadi hakunifanyia kitu kizuri. Kisha akainuka akaniwekea chakula. Ajabu yenyewe chakula kilikuwa kiko tayari, yani kilipikwa kabisa kabla ya kuondoka, manake kiliandaliwa kabisa. Nikawekewa chakula nikala. Sasa pointi yangu shekhe iko hapa, anasema kumwambia Sheikh ABALQAASIM, pointi yangu iko hapa.
Haya yote yaliokuwa yakijiri nilisamehe, lakini baadaye kuna siku sasa mauzauza yakawa yanaendelea katika nyumba yangu. Nyumba yangu nilokuwa nikiishi kule, mimi nilikuwa ni kama mtu mmoja zoba sana ambaye siwezi kumuuliza chochote mke wangu. Huwezi amini shekhe, kuna siku moja narudi zangu kazini, nakaa kidogo, mke wangu alikuwa ametoka kidogo, nikaona kuna gari aina ya RAV4 new model imefika pale, ikamshusha mke wangu. Halafu kulikuwa kuna mwanaume ndani ya ile gari, wakaagana, na ilikuwa ni saa 6 za usiku. Baada ya mimi kurudi kazini, nimekaa nimesubiria saa 6 za usiku, mke wangu anarudishwa na gari pale. Nilipomuuliza, na hakuniaga na sijui chochote, na simu yake ilikuwa ipatikane. Nilipomuuliza akaniambia kuna shoga yake alikuwa na send off, kwa ndo alikuwa amekwenda kwenye shughuli, na yule mwanaume aliyemshusha na gari pale ni mwanamume wa shoga yake ambaye kwamba wote walikuwa katika hiyo send off. Shekhe, nilishindwa kujibu chochote, sikuwa na namna ya kufanya kusema chochote. Niliamua kunyamaza. Lakini muda mrefu mwanamke huyu alikuwa ananitesa kwa matukio kama hayo. Mtaani watu wakawa wananicheka na kuniona kuwa mimi ni zoba sana. Hata wale waliokuwa wanasema kwamba mtoto wangu amebemendwa wakawa wanazidisha maneno yao, kwa sababu walikuwa wanamjua mke wangu anafanya nini. Sasa shekhe, ndani ya nyumba yangu pakawa pameanza mauzauza. Kila nikikaa, mara nasikia kuna watoto wanacheka cheka, mara nasikia kuna watu wanatembea, mara wakati mwingine nikilala hivi naona taa zinawashwa na kuzima, lakini mke wangu akawa hana wasiwasi juu ya jambo hilo. Ndipo siku moja nilikwenda kwa mganga kiukweli, ili kujua shida ya nyumba yangu ni kitu gani na kwa nini napata tatizo hili. Mganga yule aliniambia tatizo lako wewe na la mtoto wako linatokana na mke wako na mama mkwe wako. Kitu ambacho kilinishangaza sana. Kwa nini wafanye hivi? Yaani mtu anaweza kumfanyia mwanaye ubaya kweli? Mganga huyu nilimlaumu sana na kumwambia, nyinyi ndio waganga mnaogombanisha watu. Mtu anawezaje kumdhuru mtoto wake? Hata kama yeye ni mbaya, basi ndo amroge mtoto wake kwa faida ipi? Amuumize miguu, asiweze kutembea, ampe matatizo kwa faida ipi? Swala hilo sikuliamini kabisa. Ndipo shekhe, nilirudi nyumbani nikamsimulia mke wangu kwamba leo nilikwenda mahala kuangalia matatizo ya nyumba yetu, lakini nikajibiwa kadha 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 kadha. Mke wangu alikasirika sana. Lakini baadaye nikaota ndoto. Ndoto iliyoniashiria kama vile nimekwenda mahala, niko na mke wangu, tunapita pembezoni mwa bahari kama tuko bichi. Mke wangu akanisukuma katika maji. Alivyonisukuma katika maji, nikaingia nikaanza kunywa vikombe vya maji mpaka nikapotea kabisa, nikakurupuka. Nikahisi hapo kuna ukweli. Ndipo nikafunga safari kumfuata yule mganga akanifafanulia zaidi. Lakini nilipofika nikaambiwa mganga yule amefariki dunia. Nilipojaribu kuhoji kifo chake, nikaambiwa ni katika mazingira ya kutatanisha tu, alikuwa kilingeni kwake, wakamsikia anapiga kelele, majirani kwenda kumkimbilia, presha iko juu, mdomo umekata, amepata kuparalyze, wanampeleka hospitali, akafia njiani. Ndivyo taarifa ambazo nilikuwa nimezipata. Nikaanza kutia mashaka na mke wangu katika ndoto ambazo nimekuwa nikiziota. Lakini ajabu, kila kinachotokezea nikawa namsimulia mke wangu. Kila kinachotokezea nikawa namsimulia mke wangu. Ndipo siku moja mke wangu akaniambia, mume wangu, unajua wachawi wanaweza wakatumia taswiri yoyote kujifananisha na mtu ili mradi kuweza kumgombanisha. Sasa unaonaje tukaenda nyumbani tukamtafuta mtaalamu akaja kutufanyia maombi, nina imani kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Ndipo akanichukua akanipeleka nyumbani kwao, tukalazimika kwa mama yake tulale muda wa siku 3. Baada ya zile siku 3 kulala pale, nilipoamka sikuwa na mawazo yoyote ya kwenda kwa mganga yoyote, sikuwa na mawazo yoyote ya kufanya kitu chochote. Akasema mpaka siku ambayo nyinyi mlikuja kwenye muhadhara, kama utakumbuka shekhe wangu, mimi nilikuwa napita na gari yangu kwa sababu mlifanya katika ule uwanja pale wa barabarani stendi. Sasa nilikuwa nasikia mada zako. Katika watu waliokuwa wakifikisha mada, ni wewe ulifikisha mada ambayo ilikuwa inasema kwamba mtu unaweza ukarogwa na mtu wako wa karibu. Mada yako ilikuwa inasema kikulacho kinguoni mwako. Ulikuwa ukisimulia kisa cha mwanamama mmoja, wanamama wawili Ambao kwamba walikuwa na mtoto wao mdogo. Mtoto yule alikuwa amepinda mikono, amepinda miguu, amepinda shingo, hawezi kusema, hawezi kufanya chochote zaidi ya macho tu. Wamama wale walipokuja kwako walikwambia kwamba wanahitaji tiba ya mtoto wao, lakini wewe ulitoa dawa maalum ukampa yule mama, ukamwambia aende akajipake usiku, nyingine afukize ndani ya nyumba yake kama hivi, kama sikosei. Baadaye yule mama alikuja kumkamata mdogo wake, ndo alokuwa akimfanyia ubaya mwanaye na mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja. Tena uliendelea kusema kwamba mama yule ambaye kwamba mdogo wake ndo alikuwa akimfanyia hayo, yeye alikuwa ndio akimpa sapoti mdogo wake katika kila kitu, akimfadhili, akimnunulia vitu vingi, na ndo alimkabidhi ya mtu amhudumie mwanawe. Lakini mwisho wa siku mdogo mtu ndo alikuwa anamfanyia ubaya dada mtu. Unaikumbuka hiyo story, Sheikh? ABALQAASIM akamwambia naam, nakumbuka. Na jinsi ilivyokuwa ni kwamba kulikuwa kuna dada mmoja ambaye kwamba dada huyu alikuwa na mtoto wake ambaye mtoto ana miaka 5, lakini ukimtazama ni kama mtoto wa miaka 2 au miaka 3. Alikuwa amepinda kila kiungo. Mama huyu alikuja na mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja, wakidai ya kwamba wametoka India mwezi uliopita, lakini hakuna majawabu waliowapata. Kwa hivyo baada ya kusikia kwamba sisi tunafanya dua, ndipo wakanitafuta ili niweze kuwasaidia. Na mimi nikawaambia siwezi kufanya dua kwanza mpaka mtumie dawa. Nikauliza, mama mzazi wa mtoto huyu ni nani? Mama yake mzazi akasema mama yake ni mimi, lakini mtoto huyu amemzoea mdogo wangu kuliko alivyonizoea mimi, kwa sababu mdogo wangu ndo anayemlea, maana mimi ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hivyo muda mwingi nakuwa nipo na masuala ya kazi, mwanangu amemzoea mdogo wangu kuliko alivyonizoea mimi. ABALQAASIM anasema mimi nikawaambia sawa, nitatoa dawa hii. Dawa hii utaenda kuitumia. Ilikuwa ni dawa ya annabati pamoja na khaizarani. Akasema dawa hii matumizi yake utampaka mwanao usiku wa leo, na we mama utajipaka mwenyewe. Nyingine utaichanganya khaizarani na nabati, utaweka uvungu wa kitanda, utaifukiza ule moshi huo unapiga katika kitanda chako. Yule mama akasema, Sheikh, lakini dawa hii anaweza kuifanya mdogo wangu, maana mimi sio ninaikaa na huyu mtoto, kwa hivyo mdogo wangu nataka ndo akaifanye. Sheikh akasema hapana, hii dawa inatakiwa ifanywe na wewe mama mzazi. Ndipo walivyovutana vutana, mdogo mtu akasema, kwani Sheikh, dawa hii inafanywa kwa muda wa siku ngapi? Sheikh akamwambia ni siku moja tu, siku moja tu. Yule mdogo mtu akasema, basi Sheikh, kama dawa inafanyika siku moja tu, dada, hakuna tatizo, nenda kaifanye tu hiyo dawa, mimi nimeridhia. Kesho nitarudi kukaa na mwanangu mwenyewe. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya we mchukua tu hiyo dawa, nenda kaifanye. Dada mtu alipokwenda kuifanya ile dawa kama alivyoelekezwa, anasema usiku wake majira ya saa 8 saa 9 hivi, anasema akaanza kuhisi kama kuna kivuli cha mtu kinamjia. Akajiuliza, huyu ni mtu kweli au ni kitu gani? Kile kivuli kilisogea mpaka katika kitanda chake, kikakizunguka kile kitanda mara 7 kulia na kushoto. Yule mama anasema usingizi umemruka, akawa anaangalia tu. Ghafla akaona kile kivuli kinakwenda kutaka kumkamata mtoto wake, kumbeba. Na yeye ndo alikuwa amelala na mwanaye sikio, na ile dawa akashafanya. Akasema ikabidi nipeleke mkono nione, je, hichi ni kivuli au ni mtu kweli? Alipopeleka mkono akajikuta amekamata mkono wa binadamu. Alipowasha taa, alipomtazama, aliyemkamata alikuwa ni mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja, ndiye aliyekuwa amekuja pale nyumbani. Lakini akimwangalia chini kavaa nguo nyeusi, katikati nyeupe, juu kavaa nguo nyekundu, alafu ana mashanga mashanga kavaa kifuani mwake. Alipomuuliza, wewe ni mdogo wangu kweli? Akamwambia ndio. Alimkamata katika staili hiyo. ABALQAASIM alimkumbusha ile story yule bwana mkubwa wa TRA. Yule bwana akasema basi story hiyo imenifanya siku ile kama imenizindua. Yaani hapo nilikuwa nipo kama zoba fulani, lakini baada ya kuisikia ile story ikanizindua, na ndio maana nilikuita nyumbani kwangu. Lakini nilipokuita nyumbani kwangu, ajabu wenyewe nikashindwa kukwambia chochote katika majambo haya. Sasa hivi unavyoniona nimehamishiwa hapa Dar es Salaam baada ya nyumba yangu kuwa ina mauzauza mengi sana, na mke wangu alikataa kila kitu na anasema yeye hahusiki na kitu chochote. Nimehamishiwa hapa Dar es Salaam. Toka nimehamia Dar es Salaam nina mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu. Juzi mauzauza yameanza tena ndani ya nyumba yangu. Kwa nikasema hapana shekhe, akili imeniambia nikutafute ili tuweze kuzungumza na ujue namna gani unaweza ukanisaidia. Kwa shekhe, nakuomba sana, kama kuna uwezekano unisaidie juu ya jambo hili. Niambie shekhe wangu, utafanyaje ili kuweza kunisaidia kunitoa katika janga kama hili. Naam, Abalqasim akasema, yuko wapi sasa huyo mke wako? Yule bibia akasema, yule bwana akasema, kwa sasa amekwenda nyumbani, amemchukua na mtoto akidai kwamba amekwenda kumtibia na kumsaidia ili mtoto wetu aweze kurudi katika hali nzuri. Nimeongea naye hivi karibuni, ameniambia yupo katika dakika za mwisho mwisho za tiba. Abalqasim akamwambia, basi kama mke wako atakaporejea nitakupa hizo dawa uweze kuzitumia, na maanisha Annabatil Munawwara na Khaizarani. Baada ya kuzitumia ndo zitatupa majibu, je, mkeo anahusika na mchezo wowote au mke wako hahusiki na chochote? Usiwe na wasiwasi, nitakupatia hizo dawa. Wakaagana, wakawa wanasubiri siku atakayorudi ili waweze kuwa pamoja. Abalqasim akaondoka zake. Tuachane na upande wa Abalqasim, turudi kidogo tuangalie na kwa bwana Mtimkavu nako mambo yanavyoendelea. Mtimkavu yeye alikuwa ameoa mke mwingine. Sasa huyu mwanamke aliyemuoa Mtimkavu kulikuwa na shughuli kidogo. Inasemekana huyu mwanamke na yeye alikuwa ni mchawi upande alikotokea. Safari hii Mtimkavu amepata Mtimkavu mwenzie. Ameoa mwanamke bila ya kujua kama huyu anahusika na uchawi. Na mwanamke yule alikuwa ametumwa na kambi ya pili ya upinzani kwa ajili ya kwenda kumwangusha bwana Mtimkavu, kwa sababu Mtimkavu amekuwa ni tishio sana. Kwa katika kupita pita kwake akakutana na mwanamke huyu akaweza kumuoa. Kwa nini na ilijulikana vipi kama mwanamke huyu alikuwa na yeye ni mchawi? Moja katika masiku Abalqasim alikutana na binti mmoja wa mabinti za yule bwana Mtimkavu ambaye kwamba alikuwa akiitwa yule binti wa Mtimkavu ambaye alikuwa ni biharusi. Alikuwa anawasiliana sana na Abalqasim baada ya kuwa alihisi kwamba kuna tatizo kwa baba yake. Kwa hivyo alimweleza mengi namna wanavyoishi nyumbani baina ya mama yake mpya pamoja na baba yake bwana Mtimkavu. Moja katika maisha wanaoishi, anasema kwa sababu yeye alikuwa na kichwa kizuri, alikuwa anaona kwamba huyu bibie Mtimkavu akitoka usiku na huyu bibie anatoka usiku, kila mtu anakwenda kukwanga sehemu anazozijua mwenyewe, halafu wanarudi wanakutana pale. Alimradi mambo yalikuwa magumu sasa kwa Mtimkavu. Mtimkavu akawa anajikuta anakutana na vikwazo na vizingiti katika nyumba yake. Abalqasim akamwambia yule Zakia mtoto wa bwana Mtimkavu, akamwambia fanya utaratibu nikutane na mama yako, nataka nizungumze naye. Akamwambia usijali, nitakufanyia utaratibu uweze kukutana naye. Yule binti wa Mtimkavu alimshauri mama yake na kumwambia, mama, kuna shekhe ambaye huwa anatutibia tibia sana na kuondoa matatizo katika nyumba yetu, anahitaji kukuona. Yule mama alikubali, ndipo walipanga appointment na Abalqasim wakaenda kukutana. Walipokutana, Abalqasim katika kumbana, yule mama akasema, kweli mimi ni mchawi na ni kweli nimewahi kufanya uchawi na ni kweli mimi namfuatilia bwana Mtimkavu, ulikuwa unatakaje? Abalqasim akamwambia, katika kazi zetu, moja katika jambo gumu na halifai kushirikiana na wachawi katika kuliondoa ama kulitatua jambo lolote lile, lakini wewe unaweza ukawa msaada kwetu kuondoa hii kero, japo unachokifanya sio kitu kizuri, lakini nataka tushirikiane namna ya kumkomesha bwana Mtimkavu. Unakula ahadi mbele yangu kwamba tutakwenda kummaliza Mtimkavu mimi na wewe? Yule mwanamke pamoja na usiri usiri alionao, kwa sababu watu waliomtuma hawahusiani na Abalqasim, kwa hiyo hakuwa tayari. Akamwambia acha nikawaulize wenzangu, alafu nione nitafanyaje. Alipokwenda baada ya siku ya tatu, yule mwanamke alirudi akasema, kweli shekhe, sasa niko tayari kwa ajili ya kushirikiana na wewe kumuumiza na kummaliza bwana Mtimkavu. Abalqasim akamwambia, ni maamuzi ya busara sana uliyoyaamua. Tutakachotakiwa kukifanya hivi sasa, kuna vitu mimi nitakugaia. Kwanza tuondoe uchawi na nguvu katika mwili wa bwana Mtimkavu. Sasa kuna dawa ambazo Abalqasim alimpa yule bibie aende akatumia bwana Mtimkavu, lakini kumbuka kwamba na yeye huyu bibie ni mchawi. Kwa hiyo ikafika mahala sasa akitaka kuzitumia zile dawa zinamuumiza sana na yeye. Bibi yule akamwambia, siwezi kuzitumia hizi dawa kwa sababu kwangu zimekuwa zina maumivu makali. Kama kuna njia nyingine unaweza ukafanya, basi tunaweza tukashirikiana. ABALQASIM akamwambia, acha tuangalie njia nyingine ambayo tunaweza tukaitumia. Tukiachana na hapa, ABALQASIM sasa anaandaa mitego kwa ajili ya bwana Mti Mkavu, na tayari ameshapata mtu wa ndani. Na ukumbuke kwamba anapotokea mtu wa ndani akawa ameamua kwenda kinyume na wewe, basi utapatikana tu hata ukiwa nani. Ndicho ambacho kilikuwa kinaelekea kufanyika kwa bwana Mti Mkavu. Kilichotokea ni nini? ABALQASIM akamwambia, nitaangalia njia nyingine. Akamwambia mkewe Mti Mkavu, nitaangalia njia nyingine. Wakati ABALQASIM aliwasiliana na Bi Sofia akiwa bado yupo maeneo ya Mafia, lakini watoto wake walikuwa wamerudi kwa amri ya bwana Mti Mkavu kwamba lazima warudi nyumbani, na Bi Sofia hakuwa na namna, aliwarudisha wale watoto, lakini aliwafanyia dua kubwa akishirikiana na ABALQASIM ya kinga kwa mabinti wale, wakawa wanaishi katika hali ya usalama sana kwa ile kinga walionayo. Hata kipindi ambacho Mti Mkavu anahangaika na wao, anajikuta hawezi kupata ushirikiano kwa sababu watoto wale wana kinga kubwa sana. Kilichotokezea, bwana Mti Mkavu akawa anaishi katika mazingira magumu sana. ABALQASIM alipowasiliana na Bi Sofia kwamba kuna mwanamke ameolewa na Mti Mkavu na mwanamke huyu anaonekana na yeye yuko kinyume na Mti Mkavu na amekuja kumdhuru Mti Mkavu. Bi Sofia akasema, hicho ndicho kitu nilichokuwa nakitaka. Kwa sasa hata mimi nitasogea karibu na mwanamke huyo ili mradi nimuonyeshe tu kwamba tuko pamoja katika hilo. Nini cha kufanya hapo? La msingi lazima tushirikiane kupambana naye. ABALQASIM, Bi Sofia pamoja na mkewe Mti Mkavu la kwao limekuwa moja katika kuhakikisha wanamsambaratisha na kumtoa katika reli bwana Mti Mkavu. Nini kitaendelea hapo? Tuachane na huko, turudi kuangalia kwa ule bwana wa TRA ambaye kwamba alikuwa amemtafuta ABALQASIM kwa ajili ya shida zake. Alimpigia simu ABALQASIM na kumwambia, sasa mke wangu amekwisha rejea, naomba uje tuweze kuonana tuzungumze. ABALQASIM alipokwenda akawakuta wote wako nyumbani siku hiyo. Yule mwanamke alipomuona tu ABALQASIM pale pale akamwambia mume wake, mume wangu nasikia maumivu makali ya kichwa. Lakini ajabu amerudi, hata mtoto bado hajapona, yupo katika hali ile ile. ABALQASIM akasema, naomba nimshike huyu mtoto. Alipomkamata ule mtoto, kwa bahati, bila kutegemea, mtoto alikuwa hawezi hata kutamka neno mama, mtoto alikuwa anasota tu. Lakini ABALQASIM alipomshika tu ile mtoto akasema mama, kitu ambacho kiliwashangaza watu wawili. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kuendelea kufuatilia mwendelezo wa kisa hiki ili uweze kujua mwenyewe nini kilijiri baada ya hapo. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa, kwani chaneli hii inaleta mambo mazuri na matamu sana kwa kila mtu ambaye kwamba anatamani kujifunza na kujua mambo mengi hususan yanahusiana na mambo ya nguvu za giza. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, asante kwa wewe ambaye kwamba unasikiliza hauja subscribe, lakini jitahidi usubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri. Mwezi 15 Shaabani ni mwezi ambao tunakwenda kumlilia Mwenyezi Mungu atupe kasmatu riziki, atugaie na sisi mafungu yetu ya riziki ya halali. Lakini sambamba na hilo kutakuwa na Zaitul Mahaba. Mafuta haya ya mahaba ningetamani sana na ningependa sana kila mtu ayapate, kwa sababu ni mafuta ambayo yatakufanya uweze kutajika vizuri, uweze kupendeza mbele za watu. Wale watu waliokuwa wanakuchukia wenyewe watajikuta wanatengeneza mapenzi ya aina yake dhidi yako. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ukiyatumia, ukiingiza ndani ya mwili wako, yanakwenda kukuletea kuamshaamsha nyota yako na kuonekana ni mtu unaopendezwa sana. Lakini mafuta haya, kama kuna mtu aliwahi kukukataa, aliwahi kukusema vibaya, aliwahi kukusingizia kitu, utakapotumia mafuta haya utaona maajabu makubwa ya wale wabaya wako wote ambao kwamba wanakuzungumza vibaya, na kila alokuwa anakaa mbali na wewe utaona sasa anajisogeza karibu na wewe. Ni mafuta muhimu sana, yanaitwa Zaitul Mahaba. Siku hiyo sambamba na kuyapata mafuta haya, tutaitoa sabuni maalumu ambayo inaitwa Mahabuba au Almahaba. Sabuni hii kazi yake ni kukutengenezea wewe Harufu nzuri, kuondoa mikunjo ya mwili, kukufanya uwe fresh mwili wako, lakini pia inaondoa nuksi. Ni sabuni ya kukogea kama na kukogea nyingine, lakini utaona maajabu. Sabuni hii pia ina uwezo mkubwa wa kuondoa maradhi mbalimbali ya ngozi. Kwa hivyo ni vema watu wangeipata. Siku hiyo kwa shilingi 10,000 utapata mafuta yako ya Almahaba, mafuta yako ya Zaitul Mahaba pamoja na sabuni yako Almahaba au Mahabuba, itakuwa inaitwa hivyo, utaipata. Baada ya hapo haya mafuta yatarudi katika bei yake 30,000 na hii sabuni itarudi katika bei yake ya shilingi 3,000. Kwa kila mmoja hakikishe siku hiyo anapata sabuni yake, anapata mafuta yake, anakabidhiwa na sabuni yake. Mafuta chupa moja ni shilingi 10,000 tu. Kuanzia sasa hivi anza kuziwekea oda mpaka siku tutakayokuwa tumefika. Ama wale ndugu zangu ambao kwamba wapo Kenya wanahitaji dawa, tumia namba hizi unazoziona hapo kupiga. Huyu ndio mwenye dawa zenu, tayari mzigo yuko nao. Wewe la msingi ni kumpigia tu hapo, alafu ukamwelekeza. Hiyo ni namba ya Kenya kama unavyoiona, 075 0745 43 26 13. Yeye ndo mwenye dawa zenu. Kwa hivyo utawasiliana naye, ikiwa pesa utampa yeye, ikiwa pesa utatuma moja kwa moja kwenye namba yetu ya Kenya ambayo ni 0757 32 90 20. Unaweza ukatumia huko ama ukamtumia yeye. Kwa huyu yuko Kenya, ni wakala wetu mashallah, ana uwezo mkubwa wa kuzisambaza dawa hizi hata kwa mtu ambaye kwamba yuko mbali kidogo, yeye ana uwezo kumpelekea. Kwa hivyo wakazi wa Kenya, mkitaka dawa hizi, hata hii Zaitul Mahaba unahitaji, weka oda, alafu mwambie tu bwana nahitaji ngapi, yeye atatuandikia hizo oda, alafu sisi tutaweza kumtumia yeye itakapofika mwezi 15. Lakini dawa zetu za Khaizarani, Annabati, miti saba zote tayari zipo katika nchi ya Kenya. Miti saba ni dawa ya nini? Miti saba ni dawa ambayo mtu atakapotumia ana uwezo mkubwa wa kuondoa siri ndani ya tumbo lake. Kama uliwahi kuota na kula vyakula usingizini, ama unakiingia katika ada yako unapata maumivu makali sana kwa wanawake, yule ambaye kwamba akiingia katika tendo la ndoa haenjoy chochote, basi unapotumia miti saba mujarrab ni dawa ambayo itaweza kuondoa matatizo. Hupati ladha kwa wanamume katika tendo la ndoa, lakini wale watu ambao matumbo yanaunguruma nguruma na vitu vya mfano kama huo, miti saba mujarrab inakwenda kumaliza tatizo biidhnillah. Lakini pia una kifua, nimonia, si vitu gani vitu gani, basi miti saba hiyo kwa wapenzi ya Allah inaondoa tatizo. Lakini tunayo dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo inakung'arisha mwili wako, lakini pia inafuta chare za kichawi. Lakini pia kwa mtu mwenye maumivu, labda mgongo, kiuno, kichwa kinauma, ukichukua Annabatil Munawwara ukipaka dakika zako 5 tu, ilo tatizo kwa idhini Allah limeondoka na unarudi kuwa fresh kabisa. Lakini Khaizarani yenyewe ni kwa ajili ya biashara na nyumbani. Kama kwenye nyumba watu wanaota ndoto mbaya zisizoeleweka, lakini pia mtu ana manuksi kwenye biashara zake, anafanya anauza lakini pesa hazioni, mfano wa vitu kama hivyo, tumia Khaizarani kunyunyiza, kuichoma katika nyumba yako, nayo matatizo yote kwa idhini Allah yataondoka. Lakini tunayo dawa inaitwa Quwwatul Asli. Quwwatul Asli ni dawa ambayo itakurudishia nguvu zako za asili. Unajua kila mwanadamu alipozaliwa alikuwa na uwezo wake ule wa asili. Sasa ule uwezo kila unavyokuwa unapotea kwa sababu we mwenyewe hujafanya kuuchunga uwezo ule. Sasa Quwwatul Asli itakurudishia nguvu zako za asili za ndani na nguvu zako za asili za nje. Al-Ittihabu, atafureni, tafrani zile na dawa kama hizo Kenya tayari zimefika. Lakini kwa mtu ambaye kwamba anataka kuwasiliana nasi, anataka dawa, yuko Morogoro, yuko Dodoma, yuko Kigoma, yuko Arusha, yuko Mbeya, yuko Tanga, unahitaji dawa, tumia namba hizi 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Una maswali yoyote pia ingia huko, kama ni WhatsApp, kama ni message ya kawaida, kama ni simu, piga, tutajibu maswali yako kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakazi wa Omani, dawa tayari zimeshafika. Yule aliyokuwa Omani atumie namba hizi ambazo mnaziona hapa. Dawa zilizofika huko ni miti saba, Annabati na Khaizarani na Quwwatul Asli. Hizo dawa tayari ziko Omani na aliye nazo ni huyu mwenye namba hii hapa. Kwa hivyo utapiga kwa namba hizi ambao ni 977 058 80. Utapiga namba hizo 977 058 80. Kwa wale wakazi wa Omani tumia namba hizo. Kwa wakazi walioko Burundi utatumia namba hizi 721 48 63 6. Kwa wakazi wa Burundi Utatumia namba hizi 748 721 486 36. Ukipata hizi basi utakuwa umepata hiyo dawa yako kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa mimi niwaambie sina la ziada, tukutane kila Jumapili na Jumatano ABALQAASIM Dua Center, lakini usikose kufuatilia kisa jinsi kitakavyoendelea, Mganga Nafsi Iliyodhulumiwa. Na sasa tupo ukingoni mwa kisa hiki, tujiandae kwa ajili ya kuanza Ukipendwa na Jini, Jiandae na Haya season 2. Kwa sasa mimi niwaambie sina la ziada, isipokuwa kwa wale watu ambao kwamba wako na maji hapo, chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun, wa Nuhi wa Ibrahim, wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahmani. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani. Nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayesikiliza kipindi hiki aliye na shida mpe naye ya Rahmani, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayesikiliza kipindi hiki kama amerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama anataka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabali subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama huyu msikilizaji wangu anataka kazi na hana kazi, waijua nia yake, maisha yake yachuuze, wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Islamu, utuondolee ushenzi, tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mtoto mjalie Rabbana, bila ya Rabbi, anayetaka mtoto mjalie Rabbana. Ya Rabbi, anayetaka mtoto mjalie Rabbana. Ya Rabbi, kila anayetaka mtoto mjalie akthari, muondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yoyote anawasumbua watu hawa wadau wangu wanaosikiliza kipindi hiki, ikiwa ni binadamu au majini, ya Rabbi, huyo umuangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jirushie rushie mwilini mwako, insha Allahu taala, kwa mapenzi ya Rahmani hayo matatizo yako Mungu atayaondosha. Lakini yote kwa yote, mwezi 15 Shabani ni dua kubwa ambayo kwamba itakuwa ni bure, lakini jipange kuweza kupata mafuta yako ya Zaitul Mahaba pamoja na sabuni. Utakuja kunishukuru, wallahi nakwambia utakuja kunishukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia mimi ni sababu ya kuweza kukufikishia jambo kama hilo. Wala wanahitaji dawa, namba za simu ni hizo ambazo tayari tumekwisha zitaja. Unaweza ukapiga kwa namba hizo na ukaweza kuelekezwa utaratibu wa kuweza kuzipata dawa. Ila huna antahi, mpaka hapa nasema kwamba mimi nitakoma, tutakutana katika episodi ijayo. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.